Wapi mmekuwa bora kiasi cha kwamba mmeweza kuwazuia mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania?
Tumejitolea sisi wachezaji toka vyumbani tunaongea tujikazeni, wasitufunge tu.
Kipindi cha kwanza mlimaliza mchezo mkaenda vyumbani, mwalimu aliwaambia nini? Maana mlivyorudi mkaa na tempa kubwa. Kipindi cha kwanza mmaliza mchezo, kipindi cha kwanza mkarudi vyumbani, mwalimu aliwaambia nini? Maana mlivyorudi mlikuja na tempa kubwa na kuwazuia Simba asipate goli dakika 90.
Kusema la ukweli, kocha wetu katupanga sana, katupa maneno kweli, maneno mingi ya kujikaza.
Kwa upande wako mchezaji gani ambaye ameperform vizuri kwa upande wa Simba?
Pande wa Simba Sako.
Kitu gani ambacho umeweza kunote kutoka kwenye kikosi cha Simba na wewe labda kinaweza kukusaidia katika kipaji chako cha mpira?
Epi?
Kitu gani ambacho umekinoti kutoka kwa wachezaji wa Simba na wewe kinaweza ukajifunza?
Confidence yao hawana shaka, yani wanacheza wana relax. Nimeiga na mimi kile kitu. Nimechukua.
Timu bara.
Yeah.
Timu gani?
Yeah. Ah, siwezi. Kwaherini.
Tulitarajia kushinda na mapambano, lakini haikuwa hivyo.
Simba walikuwa bora sehemu gani na nyinyi mkashindwa pia kufunga na wao pia kushindwa kufunga?
Midfield zao Simba wakati walikuwa wako vizuri, na kilichozidi kwamba kutuharibu kwamba sisi tumecheza mfumo wa striker moja.
Mlionekana mkipambana sana lakini mlitoka kipindi cha kwanza hamna mshindi. Je, kitu gani mwalimu aliwaambia wakati mko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya maandalizi ya kipindi cha pili?
Alitupa dakika 15 za mwanzo kwanza tuwe tushawini, lakini haikuwa hivyo kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu kwetu.
Pamzo, ni kitu gani ambacho kimekubeba mpaka ukawa man of the match?
Kujiamini, nilisema sana kujapo kwa kujiamini kwa sababu watu ninaokutana nao wazuri na wazito. Sisemi sana lakini kiasi fulani nimefanikiwa.
Plani ya leo ilikuwa wapi? Maana tunaona katika kushambulia mlikuwa nyuma, lakini katika kublock mlikuwa vizuri. Mliambiwa mje kuzuia.
Hamna, sisi tumekuja kushinda ili tuendelee na mapambano, kwa sababu ukiangalia timu za kwetu hapa kuna timu iliyofuzu yani kuendelea hata, na tungeendelea sisi na imani yani tungekuwa zaidi ya hivi leo.
Mmeweza kuwadhibiti Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara katika mchezo huu wasipate goli hata moja. Unadhani ubora wenu ulikuwa sehemu gani siku ya leo?
Kwenye kutafuta na kwenye kutafuta tumetumia nguvu nyingi kwenye kutafuta, na
Umeibuka man of the match kwa upande wa Mlandege. Je, kwa upande wa Simba nani ambaye umeona ameperform vizuri siku ya leo?
Mkude ameperform vizuri mechi ya leo.
Michuano hii unayatazama vipi na inapoendelea mbele na nyinyi Mlandege mmetoka katika mashindano?
Bado sijakufahamu.
Michuano hii unatazama vipi na inapoelekea?
Hii ligi nyepesi kwamba unaweza tu ukaenda ukafanikiwa, haiko hivyo. Mchuano uko vizuri na migumu.
Kwa upande wako natamani siku moja kuja kucheza ligi ya Tanzania ambapo baadhi ya wachezaji wa Zanzibar wanacheza kwa Tanzania.
Ndio natamani iwe hivyo, na ndoto za Simba.
Eh?
Simba naipenda, ndo timu yangu sasa Simba.
Kwa nini Simba na kuna timu nyingi? Wewe Simba damu.
Hivyo hivyo yani.
Wape jina kamili.
Hassan Ramadhan Abdallah jina langu.
Na swali moja tu. Leo Ndege imecheza vizuri sana dhidi ya Simba ambao kimsingi wako juu kwa maana shirikisho la kimataifa. Labda kuna ahadi yote mliahidiwa kupata ushindi katika mchezo huu leo?
Hakuna ahadi hata moja tulioahidiwa kwenye mechi ya leo, kwa sababu mechi iliyopita Selemview tulicheza ovyo ovyo ya ovyo. Sasa mwisho mabosi wetu akatununia, nijaribu kusema hivyo, yani kwa kututia adabu sie. Na leo mpaka tunacheza kuna tulichoahidiwa, yani ni kumuonyesha bosi wetu tu kwamba samahani kwa tulichokifanya mechi iliyopita, na nashukuru tumefanikiwa. Hajafanikiwa sana lakini tumefanikiwa.
Shukran.
Kwa jina naitwa Omar Haji Omar, umaarufu wangu ni Chareli.
Leo mmecheza dhidi ya Simba Sports na mmeibuka, mmeweza kutoa sare bila kufungana na hatimaye mmeaga mashindano. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na mchezo?
Haya mashindano kusema ukweli sasa ni magumu sana, ila tunajipa changamoto ya mashindano, tumepambana ya kutosha. Sasa kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutupa matokeo haya na kufuzu nusu fainali.
Mchezo leo unasema kwamba ulikuwa mgumu. Simba walikuwa bora sehemu gani hasa, lakini nyie pia mliweza kuwadhibiti kwa namna gani mpaka wao pia kushindwa kufunga goli?
Simba ilikuwa sehemu ya kati na kati ndio ilikuwa inatusumbua sie, kwa sababu sie kila tukichukua mpira tunapoteza mipira. Sasa wao walikuwa hapo perfect, yani wametimia kati na kati, ndio maana akawa wanachukua mpira Anaanzisha.
Na nyie unaamini wapi mliwadhibiti wakashindwa kufunga goli?
Ni utulivu tu sisi wenyewe. Mabeki tumejiandaa, tumekaba hivi na hivi. Na ndio maana tukapata matokeo aliyotujalia Mungu. Ni utulivu tu wetu mwenyewe.
Plani za mwalimu zilikuwa nini kabla ya game?
Ha?
Plani za mwalimu zilikuwa nini kabla ya game, lakini pia baada ya game akipi mmejifunza kutoka kwa Simba?
Plani za mwalimu na wachezaji ushindi, ila tu ndio ilikuwa si riski, ndio tumepata hicho alichotupa Mungu, ni draw.
Kama mchezaji, unadhani vilabu vya Zanzibar vimeshindwa wapi kiasi kwamba vilabu vya bara vingi ndio ambavyo vimesonga mbele?
Kujipanga. Kujipanga.
Ushawahi kutamani kucheza bara?
Ha?
Ushawahi kutamani kucheza bara?
Nishatamani sana tu, ila chance sijapata. Zipo timu ambazo zinanihitaji mie bara. Ili dirisha dogo zipo.
Na mpaka sasa hivi uko kwenye process ya kusaini.
Ha?
Unaweza kutajia
Siwezi, siri yangu.
Tutajie tu timu tatu ambazo zinakuhitaji.
at least utajie tatu afu tutajua ipi ambayo au kutaja
Nataja mbili. Mtibwa Sugar na Ruvu Shooting.
Timu za bara zimekuwa zikija huku katika michuano ya Mapinduzi Cup zikishiriki pamoja na timu za huku. Kitu gani ambacho mmejifunza kutoka katika timu za Tanzania?
Tumejifunza vitu vingi sana kwa sababu wao ni zaidi ya sisi, wapo strong sana tofauti